Sasa mambo 10 nataka ujifunze kutokea hapo. Jambo la kwanza, wanaume wengi wanawaacha wake zao wakiteseka kwa sababu wanawafanya wawategemee wao kwa 100%. Wanaume wengi. Alafu wanaume tulivyoumbwa, sijajua kwa sababu labda tumeona sana. It's very likely ukiwa mwanaume unaanza kuhisi kama wewe ndio utatangulia kabla mke wako. Kuna hiyo attitude iko tu. Sasa wanaume wengi huwa wanawaacha wake zao wakihangaika. Sababu gani? Hawa wanaume huwa wanawafanya wake wawategemee wao kwa 100%. Ndio kosa ambalo huyu nabii alilifanya hapa. Yaani yule mama alikuwa hajui kitu kingine chochote cha kufanya isipokuwa kumsubiria baba atoke alikotoka amletee pesa nyumbani. Matokeo na athari zake alikuja kuziona baada ya mwanaume kuwa amefariki. Somo la pili, wanawake wengi hawana ujuzi wa kutengeneza pesa. Hawana ujuzi wa kutengeneza pesa. Wanaweza kuwa na ujuzi wa mambo mengi sana, lakini hawana ujuzi wa kutengeneza pesa. Unaona kilichomfanya huyu mama ateseke ni kwa sababu baada ya mume kuondoka, yeye alikuwa hana ujuzi wowote wa namna gani ya kutengeneza pesa, kiasi kwamba akaenda kuomba msaada wa maombi kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akamwambia, hii sio kesi ya kuombewa, hii sio kesi ya kutamkiwa, hii ni kesi ya kifedha. Unatakiwa utengeneze mfumo wa kukusaidia kifedha. Namba 3, matatizo ya kifedha huwa yanaanza mara moja mwanaume anapoondoka kwenye picha ya familia. Mara moja unaweza ukayaona, either kwa divorce au amefariki au amepata ugonjwa au amepoteza kazi. Akipoteza kazi leo, baada ya miezi miwili, you can tell kwamba hii familia inasafa. Huyu bwana alikuwa hajafa siku nyingi, ukifuatilia. Yaani immediately amekufa tu, ghafla tatizo la kiuchumi likaingia kwenye familia. Na kuambia haya mambo ili ujue kwamba you have a role to play. Na nitakuonyesha baadaye sehemu yako na nafasi yako wewe kama mwanamke unatakiwa kufanya. Namba 4, wanawake wengi, na hii unisikize vizuri sana, wanawake wengi wamesapoti maono ya waume zao bila kushughulikia mifumo ya uchumi ya kifamilia. Wanawake wengi wamesapoti maono ya waume zao bila kushughulikia mifumo ya uchumi ya familia zao. Sasa maana yake ni nini? Imagine huyu jamaa alikuwa ni nabii, na kabla hapo maisha yao yalikuwa ni mazuri. Na kama alikuwa huyu mama anaweza kwenda kwa nabii Elisha, tafsiri yake ni kwamba alikuwa anafahamika katika ulimwengu wa kihuduma. Lakini alivyoondoka huyu mtumishi hakuacha mfumo wa kiuchumi wa kifamilia, na yule mama alikuwa hajui mfumo wa kiuchumi wa kifamilia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nabii alikuwa anachukua kila anachopata anawekeza kwenye huduma. Nisikize vizuri sana. Anawekeza kwenye huduma, anawekeza kwenye biashara yake, anawekeza kwenye kitu anachokifanya, anawekeza kwenye maono, na hakuna shida, mama anamsupport. Lakini akasahau kwamba wakati anaendelea kujenga kile cha kwake, kuna mfumo wa kifamilia lazima ujengwe, kwa sababu usipojengwa, siku mwanaume akiondoka, mateso ni kwa mama na mateso ni kwa mtoto. Na ziko familia nyingi sana ambazo zinateseka kwa ajili hiyo, ambayo inakupeleka kwenye namba 5. Wanaume wengi mapato yao hayawezi kuhamishiwa kwenye familia zao wakati wao hawapo. Wanaume wengi mapato yao hayawezi kuendelea kuingia kwenye familia wakati wao hawapo. Dada yangu ulioko hapa, unisikilize hii kwa makini, kwa sababu hatuombei mabaya yatokee, lakini ikitokea, na angalia tu, angalia wajane wengi. Sisi foundation yetu tunadili sana wajane. Ukuta unakutana mjane ambaye mume wake alikuwa ni tajiri sana, lakini siku mume wake alipofariki, unajua nini kimetokea? Hakuna hata shilingi inaingia nyumbani. Kwa nini?
Wengi wanaume tunatengeneza mfumo wa kutupatia sisi pesa ambao hatuwezi kuurithisha kwenye familia yetu wakati hatupo. Sasa kazi ya mama ni nini? Kazi ya mama ni kuhakikisha kipato cha mume wako kinatengenezewa mfumo, hata siku akiwa hayupo kiweze kuwa kinaingia ndani ya nyumba. Ukifeli hapo, kuna tatizo liko njiani. Kama umeelewa, hebu jipigie makofi. Namba 6, kama mwanamke hana hekima, kama mwanamke hana hekima, familia haitakuwa na kitu cha kurithi kutoka kwa mume. Kama mwanamke hana hekima, familia haitakuwa na kitu cha kurithi kutoka kwa mume. Maana yake nini? Kuna tofauti kati ya successful husband and successful family. There's a difference. Unaweza mume wako akawa ni successful husband, lakini akawa usiwe na successful family financially. Anaweza akawa kwenye career yake jina lake ni kubwa, anaheshimika, anajulikana, anafanya mambo makubwa, is successful as an individual. Ni yeye kama yeye ndani ya familia, yeye kama yeye yuko ndani ya familia, lakini mafanikio yale sio ya familia, mafanikio yale ni ya kwake binafsi. Ndio maana siku akiondoka namna hii, familia yenyewe haina kitu cha kuonyesha. Namba 7, mwanamke ana jukumu la kutengeneza mfumo wa mafanikio ya kifedha kwa familia. Mwanamke ana jukumu la kutengeneza mfumo wa mafanikio ya kifedha kwa familia. Sikiliza, wanaume wao wanaitwa breadwinner, ana win bread, lakini huwa wanapata shida kutengeneza mfumo wa ndani ya familia ili asiende kuwin bread kila siku. Bread hiyo inatengenezwa ndani kutokea ndani. Hiyo ni kazi ya mwanamke. Ndio maana ukimwangalia Esau, unajua kwa nini alimisi uzaliwa wake wa kwanza? Alikuwa rafiki na baba mwanaume mwenzake ambaye hana mfumo wa kutengeneza kuhusiana na kesho. Yakobo akawa rafiki na mama, akamfundisha kutengeneza mfumo wa kesho. Baraka zilipokuja Yakobo akazipata, Esau akazikosa. Kwa sababu ability ya kutengeneza mfumo wa kiuchumi ndani ya familia ameubeba mama. Mwanaume anaenda anawinda, anapata mnyama, akija ndani mwanamke ndo anatakiwa ajue namna ya kumfanya yule mnyama azaliane na sio kumla yote. Kwa mwanamke una wajibu wa kutengeneza future, na unafahamu kwamba hapa duniani kuna mifumo inatuongoza. Wanasema ni mfumo wa Esau au mfumo wa Yakobo. Ukiangalia kilichomfanikisha Yakobo ni kwa sababu ya hekima za mama yake aliyemwambia kwamba listen, huhitaji kutumia nguvu kufanikiwa kiuchumi, we fuga tu hapa nyuma ya nyumba, ukishafuga hapa yatazaliana. Esau yuko na baba yake, na baba yake alikuwa anapenda sana supu ya mtoto wake Esau. Kila akija anachinja anakula. Mama anamwambia Yakobo, sikiliza, huu sio mfumo unaodumu, mwache. Anaonekana hodari. Ukisoma description za Biblia, Esau anasifiwa sana kuliko Yakobo. Ni mtu hodari, anasifiwa mno. Lakini Yakobo anasema he was a man of the tent. Alikuwa anakaa na mama yake jikoni, anakaa anaangalia mfumo unavyotengenezwa, akamfundisha namna. Opportunity ilipotokea, aliye sustain ni Jacob. Kwa mama, kazi mojawapo unayo ni kuanza na baba, alafu unakuja na watoto. Ule mfumo unaurithisha ili ukutengenezee kizazi chenye nguvu ya kiuchumi. La sivyo, wazazi watakuwa beggars na kisha watoto watakuja kuwa beggars. Kwa mwanamke unayo nafasi ya kufanya hilo jambo. Kwa sio issue kwamba sina kipato. No. Kabla hata hujazungumzia kipato, zungumzia mfumo. Unamsaidiaje huyu mume wako ambaye ana pesa leo ili kesho pesa zake zisiishe wakati wewe uko humo ndani? Manake failure of a family financial system is a failure of a wife in the house. Ndio maana mambo yakiwa magumu, wanaume wao wanakimbiaga, wanamwacha mama na watoto. Manake nini? Wanajua nguvu iliyopo kwa mama kutunza watoto. Namba 8. Wanawake wengi au wake wengi hawajui namna gani waume zao wanatengeneza pesa. Wanawake wengi hawajui namna gani waume zao wanatengeneza pesa. Sasa nisikiliza, kuna difference kati ya Wapi anatengeneza pesa na namna gani anatengeneza pesa. Wanawake wengi wanajua kwamba mume wao kuna mahali anaendaga anatengeneza pesa, lakini hawajui anazipataje hizo pesa. Moja ya homework yako ni kujua how does your husband make money, kwa sababu kama utaijua hiyo code utakuwa umepigwa chenga ya mwili kubwa sana. Listen, ziko familia ambazo mimi nimeshakutana nazo, wanakuja kuomba ushauri, baba amefariki ghafla, alafu ameacha vitu ambavyo mwanamke hajui hata kitu kimoja, alafu kuna watu wako nje ya hiyo familia wanaendelea kuendesha hivyo vitu na zinaoingizia pesa. Kwa nini? Wale wamerithi mfumo hata kama hawana jina la yule baba. Hiyo ni kazi ya mwanamke. Lazima uiforce. Useme anishirikishi. No, no, no. Lazima uiforce ili siku ikitokea la kutokea, you're safe. Lakini hata kama halijatokea la kutokea, still una knowledge ya kukutosha kwenye hilo eneo. Sema amen. Namba 10 na ya mwisho, kitu ambacho najifunza hapa. Oh, sorry. Kumbe mnafuatilia eh? Namba 9. Haijalishi mume wako ana marafiki kiasi gani. Haijalishi mume wako ana marafiki kiasi gani. Inapofika kwenye swala la fedha ni wewe na familia yako. Marafiki hawatasaidia. Imagine huyu jamaa amekuwa nabii kwa miaka mingi mno, lakini siku mke wake anapata shida, imagine hakuna hata nabii mmoja alijitokeza kusaidia watoto wake wasiuzwe, mpaka ameenda kumfuata Elisha, na Elisha alikuwa mpita njia tu. Unajiuliza, huko kanisani hiyo huduma aliyokuwa anaendesha walikuwa wapi? Ina maana inapofika kwenye swala la fedha, watu watakusupport siku ya kwanza, siku ya pili, baada hapo kila mtu anaendelea na njia yake. Kwa wewe usiposhughulika na mfumo wako ukasema, mimi tuna marafiki wengi, tuna watu wengi. No, listen, kuna tofauti kati ya family friends na your husband's friends. Sio kila mtu ni family friend wako. Eti huyu ni family friend wetu. No. Utakuja kujua siku mume wako asipokuwepo, ndio utakuja kugundua kwamba kumbe hawakuwa rafiki wa familia, walikuwa ni rafiki wa mume wako. Irene Mboya anasema waniulize. So they are not family friend. Kwa maana yake ni nini? Kuna wengi ambao leo unawaona wana hang out, wanakutembelea, wanaishi na wewe, wanasema sisi ni marafiki, mnatoka out pamoja. Don't confuse. Itakapofika kwenye swala la fedha, muulize huyu mke wa nabii. Muulize huyu mke wa nabii aliyokuwa anawahubiria, aliyokuwa anawafundisha, wako wapi? Watumishi wenzake wako wapi? Mpaka anaenda analia kwa mpita njia nabii, mpita njia Elisha, wako wapi? Ina maana ukicheza na mfumo wako wa kifedha, my friend, hata washarika wenzako utawaona, kwa sababu it's your individual responsibility. Namba 10, wanawake wenzako pia wanaweza wasiwe na msaada kwenye tatizo lako la kifedha. Wanawake wenzako nao wanaweza wasiwe na msaada kwenye tatizo lako la kifedha. Mwangalie huyu mama. Huyu mama ameishi mke wa mtumishi hivi miaka yote hiyo, ina maana hakuwa na marafiki wake wa watumishi wengine walikuwa wapi kumsaidia? Mpaka watoto wanataka kuuzwa. Ina maana ile biashara ya kusema ngoja niendelee kuwekeza kwa wenzangu na mimi kuna siku watarudi watawekeza, it doesn't work every time. It doesn't work every time. Kama utacheza na mfumo wako wa kifamilia, wa kiuchumi, maana yake unatengeneza bomu ambalo baadaye linaweza likakugharimu. Kama unanielewa, nipe amen.